Mpenzi mtazamaji wangu, katika mfululizo wa masomo ya kinanda, nataka kushare na wewe wimbo mmoja mzuri hapa wa tenzi katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Kuna mmoja aliomba kwamba niweka settings ambazo nimetumia kupiga wimbo fulani. Hapa mimi nimepiga tu kinanda kikavu, nimeweka rock piano peke yake kama style ambayo natumia kucheza wimbo huu. Sija transpose, ipo katika F sharp ambao ni ufunguo huu hapa. Sasa major scales za ufunguo huu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba na hii ni moja au octave. Kwa hiyo F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp ni octave. Wimbo wenyewe unaimbwa twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana, nchi ya raha. Ni rahisi sana, nitafanya course rahisi za kila mtu kuelewa. Hata kama unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza utaweza kuelewa huu wimbo. Naanza hivi, huku ni 1 5 1, F sharp C sharp F sharp, unaiona hiyo hapo. Unaanza 5 1 na grace note namba 2 na kuja kugonga na 3 A sharp, kwa ni C sharp F sharp grace note about G sharp na A sharp. Twasoma, twasoma, unaona, twasoma ni njema, ni njema, 3 2, alafu flat 7 na kuja 4. Naona hiyo, naona ni njema sana, naona hiyo. Kwa hiyo twasoma ni njema sana, kwa taratibu, twasoma ni njema mara mbili sana. Naona nafika 4 ambayo ni B namba 4, 6 D sharp na F sharp namba 1. Hadi huku nimefanya hivyo hivyo, 4 6 1, B, D sharp na F sharp. Lakini pia kama hutaki kuenda namna hii unaweza ukapiga naona hii ni B suspended 4, naona huku unashika B namba 4, huku unashika 4 flat 7 na 1, kwa ni B, E na F sharp. Naona kama una grace hivi, naona anasema hii ni B suspended 4 kwa sababu major scale sasa ufunguo B, hii ni 1, hii ni 2, hii ni 3, hii ni 4, hii ni 5. Unashika 1, 4 na 5 ya ufunguo, naona B. Kwa hiyo itasikika twasoma ni njema sana, naona. Kwa hiyo huku unashika tu B peke yake, twasoma ni njema sana, naona unaipata mbinguni, naona mbinguni. Kwa hiyo Twasoma, unaona ni njema sana, naona unaipata hiyo mbinguni, naona tunarudi kwenye moja. Naona baada ya hapo nakuja kupiga, baada ya kupiga moja, hii ni moja, F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Naona twasoma ni njema sana mbinguni. Naona moja, hii ni F sharp second inversion. Naona F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Kwa ni 1 5 1, alafu hii ni 5, hii ni moja, alafu tatu. Naona kishafika hapo 3 2 1, narudi moja. Kwa hiyo twasoma ni njema sana mbinguni, unaona kwa Bwana kosewa. Twasoma ni njema sana mbinguni. Unaona, baada ya kupiga hii hapa kwa mara ya mwisho, twasoma ni njema sana mbinguni. Unaona, kwa hiyo inakuja kupigwa hivyo. Sasa pia kuna njia mbili ya kupiga hapa. Usipoamua kupiga hizi, unaweza kuamua mbinguni kwa Bwana, kunaenda tano kwa Bwana. Kwa hiyo twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Tano tano inakuja kuwa C sharp, F na G sharp, yani 5 7 2. Twasoma, ona ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Nafikiri umenipata vizuri. Inatakiwa rudio mara mbili. Kwa hiyo mara mbili napiga vile vile, lakini pia nadhani badilishe kitu hapa. Wimbo wenyewe unaimba hivi: twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, itwasoma dhambi hapana. Naona kwa Bwana. Sasa angalia ninavyotaka kupiga hii hapa, raundi ya pili. Twasoma dhambi hapana, nchi ya raha. Ipo hivi, twasoma kama mwanzo, twasoma, twasoma dhambi hapana. Unaona, angalia vizuri, twasoma dhambi hapana. Nimefanyaje? Nimeanza kawaida tu, twasoma, unaona dhambi, unaona kuja kupiga hapa na kuja kupiga hii ni nne, hii ni 1 4 B F sharp na B. Umekuja kupiga 4 ambayo ipo katika first inversion, na anapiga 6 1 na 4. Naona itwasulma dhambi hapana ni nchi ya. Naona nakuja piga hii hapa, hii ni mbili, hii ni sorry, hii ni 5 kwa 2, C sharp na G sharp, huku nashika 5, huku nashika 4 5 7 na 2. Unaona? C flat C, yani B C sharp F na G sharp, narudi moja. Kwa hiyo twasoma dhambi hapana nchi ya raha. Sasa toka mwanzo mpaka hapa nimepiga hiki hapa. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana. Ya pili, twasoma dhambi hapana nchi ya raha. Baada ya hapo nakuja kupiga hiki hapa. Malaika wema wapo, unaona, vinanda vizuri vipo na majumba tele yapo, nchi ya raha. Angalia kwa makini, naona hii ni 3 4 5 3 4 5, A sharp B C sharp. Kwa hiyo naona malaika, naona mala ma ni 3 1 3, naona huko nashika 1 3 5, F sharp A sharp na C sharp. Naona malaika wema wa, naona naona ikipiga hapo malaika wema wa. Kwa hiyo na baada ya kutoka hapo nakuja piga 6, narudi moja, second inversion F sharp katika second inversion F sharp C sharp na F sharp. Hii ni C sharp F sharp na A sharp, 5 1 3. Malaika wema wapo, unarudia tena vizuri vipo. Baada ya kupiga hii moja unapiga naona umeshika vile vile 5 1 grace note namba 2 na 3.
Sharp minor, C sharp alafu E na G sharp, 5 flat 7, 5 flat 7 alafu 2, naona 4. Sasa hii 4 tunakuja kushika 4 alafu 6 na 1, huku ni 4 5 6 na 1, B, C sharp na F sharp, B, D sharp na F sharp. Hii ni B, C sharp, D sharp alafu F sharp, B minor, B, D, F sharp, B, D, F sharp, moja, C sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp, 5 tulishapiga C sharp dominant 7, huku tumeshika C sharp na G sharp, huku ni B, C sharp alafu F na G sharp, narudi moja. Kwa hiyo malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo, nchi ya raha. Naona kwa mara ya mwisho, malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, naona na majumba tele yapo, nchi ya raha. Unaweza kurudia nyama na vitu viovu. Unaona hapa nimeshatua hapa, narudia nyama. Hii ni 3 4, nyama na vitu viovu. Kwa hiyo naona nyama na vitu C sharp minor, adhimo kabisa, wala machozi hapana, nchi ya raha. Rahisi sana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na majumba tele yapo, nchi ya raha, nyama na vitu viovu adhimo kabisa, dhambi pia zote Mwokozi akafa. Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wimbo mmoja mzuri hapa unaimbwa Wewe ni Mungu Mpasua Bahari, ambao umeimbwa na Boaz Danken katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Sasa wimbo wenyewe unaimbwa hivi: Wewe ni Mungu mpasua bahari, Natumia rock piano na right 2 natumia dark fat saw. Sasa major scales za ufunguo F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Tuangalie pia major chords za ufunguo F sharp, F sharp major namba 1, G sharp minor namba 2, A sharp minor namba 3, B major namba 4, C sharp major namba 5, D sharp minor namba 6, F diminished namba 7, alafu F sharp major namba 1 kama tulivyosema mwanzo. Angalia chords ambazo nazifanya hapa kwa makini. Naanza hivi. Nimefanyaje? Nimeanza huku 4, hii ni 4, naona, alafu 1 kwa 4, B, F sharp na B, huku naanza naona huku napiga kimelodi hiki hapa. Hii ni 3 4 5, naona 4, naona, alafu 2 4 3. Kwa hiyo A sharp, B, C sharp, B, G sharp, B. Napofika hapa nakuja hapa, nakuja kupiga moja second inversion, F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Kwa ni 1 5 1, hii ni 5 1 3. Naona. Kwa hiyo wewe ni Mungu, unaweza pia ukaamua kupiga hii hapa, yani wewe ni Mungu, rahisi. 5 we 4 2 5. Naona. Baada ya kupiga hapo, narudia tena kama mwanzo, lakini hapa unakuja kushika 5. Naona 5 ambayo ni C sharp, G sharp na C sharp, yani 2, alafu G sharp, yani 5 C sharp, 2 G sharp na 5 C sharp. Naona huku napiga, naona kama mwanzo, kwa napiga mara mbili, kwa hiyo itakuja kuwa wewe ni Mungu ya kwanza, mpasua bahari. Turudie tena, wewe ni Mungu. Naona ya pili, mpasua bahari. Baada ya hapo napiga hii hapa, napiga nini? Hii ni 3 kwa 3, A sharp na A sharp. Hii ni C sharp minor, naona C sharp alafu E na G sharp, kwa 5 flat 7 na 2. Narudi 4 4 1 4, B, F sharp na B. Hii ni 2 4 alafu na D sharp ambayo ni 6. Naona angalia navyorudi, haufanani, ipo hivi. Nakuja moja, hii ni 1 3 5, F sharp, A sharp na C sharp. Nakuja kushika hizi mbili, hii namba 4, lakini naondoa hii Piga hizi mbili, natoa hii, piga D sharp na B, naona nakuja moja. Kwa hiyo itakuja kuwa haufanani. Unaona, kwa mara nyingine haufanani na kitu. Tatu peke yake tu, baada ya kutoka na kitu na kitu, naona na kitu, naona nimepiga nini? Hii ni 7 1 2 7 alafu moja na kitu. Kwa hiyo na hii moja inakuja kuwa ni F sharp first inversion, yani F sharp, C sharp na F sharp. Hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Tunazungumzia 1 5 1, hii ni 3 5 1. Nafikiri unaiona hapo. Kisha piga hapo, haufanyi tena, nitakiwa uirudie. Sasa kabla sijaenda huku, nimepigaje passing chords hizo? Hii ni mbili mbili kwa mbili, hii ni 4 6 na 2. Naona G sharp kwa G sharp, hii ni B, D sharp na G sharp. Naona tatu kwa tatu inakuja kuwa 5 7 na 3. Naona C sharp, F na A sharp. Ndio nakuja kama mwanzo. Haufananishwi na kitu. Kutoka mwanzo mpaka hapa nilichopiga wewe ni Mungu ya kwanza, ya wa bahari ya pili. Naona baada hapo haufananishwi, ndio tuko hapo na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Kwa mara ya mwisho, wewe ni Mungu ya kwanza, wa bahari ya pili. Naona baada ya kupiga hapo nakuja haufananishwi na kitu kingine. Baada ya hapo naona narudi kama mwanzo. Kisha maliza hiyo mzunguko, tunaenda hivyo. Baada hapo unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Ni rahisi. Naanza moja. Unafanya, Napiga tu 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp first inversion, F sharp, C sharp na F sharp, hii ni A sharp, C sharp na F sharp. Unafanya mambo ambayo, naona. Kwa hiyo nafanya mambo ambayo tano, hii ni 5 kwa 2, hii ni 5 7 2, C sharp na G sharp, hii ni C sharp, F na G sharp. Baada ya kupiga hii, mwanadamu hawezi kufanya, unaona, mwanadamu 4, hii ni 4 6 1, hii ni 4 5 6 1, B D sharp na F sharp, hii ni B C sharp D sharp na F sharp. Mwanadamu hawezi kufanya. Narudi moja moja, nimeshika 3 kwa 1 ambao ni A sharp kwa F sharp, hii ni 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Naona baada hapo unagonga passing chord, unarudi 2 kwa 2, G sharp na G sharp, unashika 4 6 na 2, B D sharp na G sharp, inaenda 5. Tulisha hiyo toka mwanzo, yani unaanza unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo, unaona niko hapa, unakuja hii hapa, hii ni 6 D sharp, hii ni 4 alafu 5 6 na 1, B C sharp D sharp na F sharp. Naona narudi moja, usharudi moja, hii ni second inversion, 1 5 1, tushaiona toka mwanzo, hii 5 1 3, F sharp C sharp na F sharp, hii ni C sharp F sharp na A sharp. Unakuja kupiga C sharp minus C E na G sharp, C sharp E na G sharp. Ha, unaona ha, na tumeshaiona 4 6 1 4 5 6 1, haufanani B minor B D F sharp B D F sharp. Naona kisha piga tena hapo, narudi kama mwanzo. Haufananishwi na kitu. Hii ni 5 C sharp na G sharp, 5 na 2, C sharp dominant 7, B C sharp F na G sharp. Memaliza. Kwa hiyo hapa mwisho tumeimba unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu. Na.
Masomo ya kinanda. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka nishare na wewe wimbo mmoja mzuri hapa wa kuabudu unaimbwa Yesu Tawala, ni huu ambao nimeuimba. Nitafanya katika ufunguo wa F sharp, ingawa nimetranspose kinanda changu hadi ufunguo C sharp, yani nimepunguza tano, nimepunguza 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo unaweza kutranspose kwa kutoa tano. Sasa major scales za ufunguo F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp ni namba 1 au octave. Sasa wimbo wenyewe unaanza hivi: Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Angalia kwa makini ninavyoanza, naanza yeah. Nimeanza na 6 kwa 6 hiyo hapo, ambayo ni D sharp na D sharp, huku nimeshika 4 5 na 1. Naona kwa hiyo ni B, C sharp na F sharp. Tunakuja 7 kwa 7, F kwa F, kuna shika C sharp major, C sharp, F na G sharp, yani 5 7 na 2. Nakuja moja, hii ni 1 5 1, hii ni 5 1 3, F sharp, C sharp na F sharp, hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Kwa hiyo itakuwa naona Yesu ta, nagonga mara mbili, Yesu ta, tano, unakuja namba moja. Namba moja nimeshika 5 C sharp, nimeshika 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Naona baada ya kupiga hii inakuja yeah. Baada ya kurudi tano napiga 6 kwa 4 4 5 6 1. Hii ni D sharp, hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp. Hii ni saba ambayo ni F, huku ni tano, shaiona. Narudi tena mwanzo. Kwa hiyo kutoka mwanzo mpaka hapa nimepiga hivi kabla sijaendelea kwamba naona suta wala Yesu tawala. Nikija kupiga hicho hapo, wewe ni mfalme. Naona hii ni mbili kwa mbili, G sharp kwa G sharp. Hii ni 4 6 na 2. Wewe ni, inakuja 3 kwa 3, A sharp kwa A sharp. Hii ni 5 7 na 3, C sharp, F na A sharp. Naona wawafa, naona kwa hiyo itakuja wewe ni mfalme. Naona hii ni 4 kwa 4, B kwa B. Hii ni 6 1 na 4, D sharp, F sharp na B.
Pale pale tano. Utakuja wewe ni mfalme wa wafalme, tano, falme, narudi moja, tano tulishaiona hii, C sharp major, 5 7 2 5 7 2, C sharp F na G sharp, falme, narudi moja, Simba wa Yuda, kutoka nne, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, 4 6 1, hii ni 4 5 6 1, Da, B minor, B D na F sharp, B D na F sharp. Yes, ni kutoka mara ya kwanza. Suta 5 kwa 2, hii ni 4 5 7 2, C sharp na G sharp, hii ni B C sharp F na G sharp. Awala. Sasa raundi ya pili nimepiga hivi hapa. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Nakiupiga mara mbili. Wewe ni mfalme. Unaona? Kutoka mwanzo mpaka hapa sasa nimepiga hivi. Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa mara ya mwisho. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Kwa kumalizia kabisa, nielekeze kozi ambazo nimezitumia toka mwanzo mpaka mwisho. Ya kwanza, ya pili, nikaja hapo, nikaja hapo, nikaja hapo. Nikaja hapo, nikaja hapo, taratibu nikapiga hii hapa, alafu nikaja hii hapa, nikaja hapo. Kama bado hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe. Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda.
Sharp namba 6, F namba 7 na F sharp ni namba 1 au octave. Wimbo wenyewe unaimbwa hivi: utukufu na heshima yote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Labda kuhusu styles ambazo nimezitumia, nimetumia rock piano na dark fat saw. Sasa hiyo ni kwenye right 1 na right 2. Nimeanza hivi, unaona 1 5 1, F sharp C sharp F sharp. Hii ni 5 1, grace note hiyo, unaona kwa namba 2 G sharp na 3 ambayo ni A sharp. Kwa hiyo utukufu, utukufu, naona na baada ya kugonga utukufu, nagonga na F sharp second inversion na F sharp C sharp F sharp ni C sharp F sharp na A sharp, naona na E mbili, hii ni 2 6 2, G sharp D sharp na G sharp, huku nimeshika 4 6 na 2, B D sharp alafu na G sharp na E. Narudi tena pale pale, hapo nimeshika 3 kwa 3, hii ni A sharp na A sharp, huku nimeshika C sharp alafu F sharp na A sharp, 5 1 3 na heshima 4, naona hii ni 4 1 4, B F sharp B, huku nimeshika 6 1 alafu nimegonga na 4, naona ambayo ni B. Taratibu. Kwa hiyo utukufu na heshima, nirudie kwa mara ya mwisho, utukufu, naona na naona heshima, utukufu na heshima. Naona baada ya kugonga hii 4, naona baada ya kugonga hii 4, naona kumbuka hii kopa, naona kwa hiyo 4 5, naona hii ndio inakuja kusika sana, ambayo namba 6. Kwa hiyo itakuja kuwa 4, lakini nimeshika 1 4 na 6, F sharp B na D sharp. Naona angalia inavyorudi hiyo. Na nilivyorudi, naona.
Kupiga hapa, nimeshika 4 1 4, niko pale pale kama nilivyokuwa mara ya kwanza hapa B F sharp B, hapa nakuja kushika 1 4 alafu 6, nakuja kupiga hii hapa mbili, hii ni G sharp minor, G sharp alafu B na D sharp ambayo namba 6. Kwa nimeshika vile vile hapa, nashika moja, yani 1 3 5, F sharp, A sharp na C sharp. Hii namba 2, 6 2 4, D sharp, G sharp na B. Sasa zipo namna mbili, unaweza kupiga hii, unaona, au kaamua kuleta huyu hapa. Nikipiga hapa itakuja kwa 2 kwa 2, unaona, itakuja kuwa 4 6 na 2. Nilichokifanya ni kwamba hii nimefanya inversion ya hii hapa nikaileta hapa, unaona. Nafikiri umenielewa. Utukufu na heshima, unaona, ni vyako, unaona, Bwana. Ya kwanza, ya pili, utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana. Unaona, na moja 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp C sharp F sharp, hii ni A sharp C sharp na F sharp. Unaona, wa kama mwanzo tu. Star. Unaona, hili hii mbili li simple. Hii ni 5 kwa 2, C sharp na G sharp. Hii hapa ni 5 alafu 7 2, C sharp alafu F na G sharp. Unaona, unaona hiyo hiyo kwa imetoka hapa tano kwa hiyo kwa ibakiza vile vile, naona kuna shika 7. Kwa hiyo baada ya hapo kutoka mwanzo mpaka hapa nimepiga utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili. Kwa mzunguko ni huu hapa, kwa sababu hata ukipiga ile ya pili, uliacha enzi yako na mamlaka uko mbinguni, ukashuka, Mwishoni tunaimba hivi: wastahili, wastahili. Angalia kwa makini. Wastahili, wastahili. Nimepiga nini? Kama mwanzo. Yeah. 1 5 1, hii ni 1 5 grace note 3, hii ni 5 1 grace note namba 2 na 3. Naona naanzia pale pale. Star, naona wa star mbili, hii ni 2 6 2, G sharp, D sharp na G sharp. Hii ni C sharp, G sharp na B. 3 1 3. Naona A sharp, F sharp na A sharp, huku ni 1 3 5, F sharp, A sharp na G sharp. Naona nakuja kupiga 4. Hii ni 4 1 4, B F sharp alafu B, huku ni 4, huku ni 1 4 6. Baada ya hapo napiga kama mwanzo, naanza kurudi namba 2 G sharp minor 1, kwa nipo vile vile 2 1. Sasa mara ya kwanza nilienda huku, naona nilienda huku kapiga hii hapa. Sasa hapa napiga 4 4 6 1, B D sharp F sharp, hii ni B C sharp D sharp F 1. Kwa hiyo huo ndo mzunguko wa wimbo huu.
Karibisha tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nina furaha kwamba unaendelea kunifuatilia kupitia mfululizo wa masomo haya mbalimbali ambayo ninashare na wewe. Utajikuta mwisho wa siku umekuwa mtaalamu na umeshajua kupiga kinanda. Sasa nataka nishare na wewe wimbo huu mzuri wa kuabudu katika ufunguo F sharp au G flat, unaitwa Roho Nijawe Tena kama siku ya Pentekoste. Sasa wimbo wenyewe unaimbwa kama nilivyoanza kupiga. Wimbo wenyewe unaimbwa hivi: Roho nijawe tena, Roho nijawe tena, Roho nijawe tena, Roho nijawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena, kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena. Nitafanya kamzunguko karefu kidogo, lakini kwa chords rahisi kabisa ili kwamba uweze kuelewa. Tuanze na major scales za ufunguo huu. Hii namba 1, namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1. Chords zake hii ni 1, hii ni 2, hii ni 3, hii ni 4, 5, 6, 7, alafu 1. Kwa mimi naanza hivi. Naona hii ni 1 F sharp, nakuja kushika na 2 alafu na 3. Kwa ni F sharp, G sharp na A sharp. Alafu huku nashika 1 5 1. Naona A sharp, C sharp na F sharp. Kwa hiyo naona nakuja kuhama na kuja hapa. Kwa hiyo nimeshika vile vile huku nakuja kushika 3 na 1, yani A sharp na F sharp. Nakuja 4 ni 4 6 1, yani B, D sharp na F sharp. Huku nashika 4 5 6 na 1, B alafu C sharp, D sharp na F sharp. Naona kwa nimepiga nini toka hapa? Roho nijawe tena, niko hapa. Baada ya hapo naona 6 7 1, naona nakuja kupiga namba 2 6 na 2, G sharp, D sharp na G sharp. Huku nashika flat 5 au C sharp flat ambayo ni hii hapa. Nashika namba 6, nashika namba 1 na nipeleka 5, lakini tano yangu nilivyoishika huku nimeshika 5 na 2, C sharp na G sharp. Huku nimeshika C sharp suspended 4, yani C sharp nimeshika F sharp na G sharp. Kwa hiyo ni 5 1 na 2.
Alafu nakuja kuteremsha, nikuwa hapa nashusha hapa, nakuja kushika C sharp major, kwa inakuja kuwa huku ni vile vile, huku nakuja kuwa C sharp namba 7 ambayo ni F na G sharp, naona. Alafu nakuja kushika hii hapa namba 6 D sharp ambayo ni namba 6, huku kuna namba 4, 5, 6 na 1, yani B, C sharp, D sharp na F sharp. Alafu huku nashika namba 7, huku nashika namba 2, nashika namba 5, namba 6 na namba 7. Kwa hiyo nakuja kuwa F hiyo hapo, alafu nakuja kuwa G sharp, nakuja kuwa C sharp, D sharp na F sharp, alafu moja first inversion, yani 1 5 1, F sharp, C sharp, F sharp, 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Kwa nimepiga nini? Roho nijawe tena, Roho nijawe tena. Turudie tena. Roho nijawe tena, Roho nijawe tena. Sasa wakati nasubiri kuimba mara ya pili, kwa sababu naimba mara mbili, naweza kupiga passing chord ambayo ni 6 alafu 7 1. Naona nimefanyaje hapa? Niko hapa hapa nimepiga ile ambayo tuipiga namba 6 huku ambayo ni D sharp, huku 4 5 6 1, yani B, C sharp, D sharp na F sharp, alafu 7 hiyo hapo ambayo tusema ni 7, huku ni 2 5 6 7. Hebu tujaribu. Roho nijawe tena, Roho nijawe tena. Hiyo 1 2 3, hiyo hapo. Roho, umenielewa hapo? Baada ya hapo narudi vile vile, naona ni Roho nijawe. Sasa hii tofauti na ile ya kwanza, tumeishia hapa. Kwa hiyo tuanzia pale Roho nijawe. Kwa hiyo nimetoka hapa nimekuja kuleta hapa, kwa inabaki vile vile. Hii hapa itakuwa ni 1 5 1 3 5 1, F sharp, C sharp, F sharp, A sharp, C sharp, F sharp. Nakuja kufanya hivi, inakuja kuwa A sharp na F sharp, yani 3 na 1. Kwa ni vile vile A sharp, C sharp kwa F sharp, yani 3 5 1. Jawe tena vile vile, unaona Roho nijawe tena. Nafikiri umeelewa. Sasa baada ya hapo, kama siku ile nyingine baki vile vile, kama si, unaona kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena.
Nilichokiongeza ni hiki hapa kwamba sasa hivi nimeanza kama si, nimekuja kupiga hiki hapa ambako mara ya kwanza kikuwepo. Kwa hiyo tatu, kupiga tatu moja A sharp kwa F sharp, au kupiga tatu peke yake, hiyo hapo. Alafu huku nimekuja kushika tatu tano na flat 7. Hii ni saba flat yake hii hapa, naona, au ni A sharp diminished. Naona kwa maneno mengine A sharp diminished, A sharp diminished hiyo hapo. Nafikiri umeona A sharp C sharp hiyo hapo kwa E. Alafu vingine vyote tunarudia vile vile, alafu hiyo hapo, sorry, alafu hebu uone ninachokisema hapa kwamba kama siku ya Pentekoste Roho nijawe tena. Kwa ni hivyo sasa, tuangalie toka mwanzo mpaka hapa nilichokipiga ni hiki hapa. Oh, nijawe tena. Roho nijawe tena. Roho nijawe tena. Roho nijawe tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena. Unaona? Kama siku ya Pentekoste, Roho nijawe tena. Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka nishare na wewe wimbo huu mzuri wa wokovu namba 2 unaitwa Kipo Kijito cha Damu ya Yesu Mwokozi Wetu. Ni sawa na wimbo wa tenzi namba 157 ambao unaitwa Kijito cha Utakaso. Nitafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, na major scales za ufunguo huu, hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba na hii ni moja. Ni rahisi sana. Ninaanza hivi. Hii 1 5 1, huku naanza tano na kuja kugonga tano yenyewe ambayo ni C sharp, 1 F sharp, 2 G sharp na 3 A sharp. Kwa hiyo naona baada ya kugonga tatu mbili, Alafu tano tano C sharp saba F mbili G sharp moja nne nne B moja tano moja F sharp C sharp F sharp ni A sharp C sharp F sharp. Naona hiyo hapo. Chords rahisi kabisa. Kwa hiyo ni tatu mbili tatu mbili, hiyo hapo tatu mbili moja. Napofika kwenye moja nakuwa nimeshaanguka kwenye nne. Na nne yangu nimeshika 4 6 na moja, B D sharp F sharp. Nimeshika 4 6 1 na 2. Naona, kwa hiyo B D sharp F sharp alafu G sharp, nakuja hii hapa moja, hii ni tano, huku nimeshika 3 5 1, 5 C sharp A sharp C sharp na F sharp. Naona nimeshika 5 na 2 ambayo hii ni C sharp kwa G sharp, huku nimeshika C sharp dominant 7, huku nimeanza na B alafu C sharp kashika F namba 7 na 2 G sharp alafu moja. Naona kwa baada ya hapo nimepiga hivi kipo kijito cha damu ya Yesu o Mwokozi wangu. Turudie. Kipo kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wangu. Kipo kijito cha damu ya Yesu Mwokozi wangu. Baada hapo narudia kio tupo moja moja tano moja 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 tano moja tatu tano moja F sharp C sharp F sharp. Hii ni A sharp C sharp F sharp. Kio shacho kio sha 2 6 2 G sharp D sharp G sharp, huku ni 4 6 2 B D sharp na G sharp cho tano. Naona tano tulishaiona hii 5 7 2 5 7 2 wako narudi wako 3 1, tulishaona hii 3 1 alafu 3 5 1 A sharp F sharp A sharp C sharp Sita moja, naona B C sharp B sharp F sharp, narudi kama mwanzo, naona B minor B D F sharp B D F sharp, naona na uchafu. Naona kwa hapa kwa hiyo baada hapo kioshacho wakosaji dhambi na uchafu. Baada hapo ile verse ya pili inaimbwa dhambi na uchafu, dhambi na uchafu, ioshacho wakosaji dhambi na uchafu. Nimepiga vinini hapo dhambi 1 5 1 3 5 1 dhambi na nne, tulishaiona pia, naona nilivyopanga 4 6 1 4 6 1 uchafu, tunarudi moja tano, yani dhambi na uchafu, narudia tena dhambi, naenda moja